Naam.
Kwa nafasi hii ndogo niliyoipata, kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba sikuwa na mategemeo ya kupita hapa.
Ndio. Ndio.
Nilikuwa katika safari zangu za kuelekea huko Masaki, lakini nimekwama baada ya kukuta mhadhara na maneno ya Mwenyezi Mungu yanaongelewa vizuri na watu wanashirikiana vizuri, wanasemezana vizuri, kuna kukaribishana vizuri, kunaonekana kwamba mhadhara huu ni wa watu waungwana, watu wenye lugha nzuri kwa wenzao na wanaoheshimia miana, wana nia ya kujifunza maneno ya Mwenyezi Mungu.
Naam. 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 Naam.
Kwa hilo nawapongeza sana, hasa shehe aliyetangulia mara ya kwanza kutuhubiria hapa.
Naam. Naam.
Kwanza nimekuta kisa kimoja cha Firauni.
Naam.
Yule Firauni ambaye Mwenyezi Mungu alimweka hadi siku ya Kiyama kuwa ni alama ya kuonyesha kwamba Mwenyezi Mungu yupo.
Naam.
Sasa niliposikia alipokielezea shehe pale nikafurahi sana, na maneno yale yakanipa faraja, nikasikia vizuri kwamba kweli leo nimejifunza kitu ambacho nilikuwa bado sijajifunza.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo nashukuru sana kwa hilo. Sasa najenga swali langu katika msingi wa 582.
Naam.
Aya moja tu, alafu kama itajibiwa vizuri, sina maswali ya kuulizana sana. Jina langu mimi naitwa Mr. Limo.
Asante Mr. Limo.
Asante sana.
Dini yako ni gani Mr. Limo?
Mimi dini yangu ni Mkristo.
Asante, ubarikiwe sana. Aya, mpe watu some 5:82 Qur'an.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ehe.
Utawakuta walio maadui zaidi kuliko watu wengine kwa Waislamu ni Mayahudi na wale mushirikina wasiokuwa na kitabu, na utawaona walio karibu kwa urafiki na Waislamu ni wale wanaosema sisi ni Wakristo.
Ndio. Ndio. Mm. Mm. Ndio.
Hayo ni kwa sababu wako miongoni mwao wanavyuoni na wamchao Mungu, na kwa sababu Wakristo,
Mm. Mm. Ndio. Na wachao, sio wamchao, wachao Mungu eh.
naam,
Ndio, maliza.
na kwa sababu wao Wakristo hawatakabar, wakijua haki huifuata.
Ndio. Mm. Sawa sawa. Ndio. Very good. Aya, mpatie mic. Sasa ndugu yangu, swali anauliza kwanza huyu. Wewe unaumia. Kuwa mpole kakaangu.
Sawa. Haya nadhani tumeisikia wote hapa.
Eh.
Sasa kilichofuatia ni majibu. Nina swali langu la A na B.
Ndio.
Swali langu la A linauliza katika aya hii, ikiwa kama Ukristo sio dini na ikiwa kama Ukristo
Mm. Mm. Mm.
si kitu ambacho kinampendeza Mwenyezi Mungu, kwa nini wametajwa Wakristo ndani ya Qur'ani?
Ndio. Mm.
Hiyo A. Kwa nini neno Wakristo wanaonekana wako karibu zaidi na Waislamu?
Mm. Ndio.
Swali B hapo nilikuwa nauliza tena swali B katika aya hiyo hiyo
Mm. Mm. Mm.
kwamba hao Wakristo wanaambiwa miongoni mwao wako wachao Mwenyezi Mungu.
Mm. Ndio.
Sasa mimi nauliza, hao wanamcha vipi Mwenyezi Mungu?
Ndio.
Waislamu walifafanulia leo hao Wakristo wanamcha vipi Mwenyezi Mungu, kwa sababu wametajwa mpaka katika Qur'ani kwamba miongoni mwa Wakristo kuna wacha Mungu.
Vizuri sana. Very good.
Sasa wanamcha vipi Mwenyezi Mungu?
Ndio, vizuri. Rudisha maki. Ndugu yetu anauliza swali, ni simple question. Anasema Qur'ani imewataja Wakristo, kusema Ukristo kwa ni dini. Nyinyi Waislamu mnasema sio dini ya Mungu. Sasa nataka ajue Wakristo hao waliotajwa ndani ya Qur'ani wako karibu na sisi, na Mungu kautaja Ukristo ndani ya Qur'ani. Je, ingelikuwa si dini inayompendeza Mungu ingetajwa? Lakini si kila kinachotajwa ndani ya Qur'ani kimetajwa kwa uzuri. Kuna vitu vimetajwa ndani ya Qur'ani kwa ubaya ili watu wapate ibra kutokana na ubaya uliotajwa. Ndani ya Qur'ani ametajwa Firauni na yeye alikuwa ni mtu mbaya. Qur'ani imemtaja Shetani, ni kiumbe mbaya. Qur'ani imetaja Uislamu, imetaja Ukristo. Lakini kazi kubwa ya Uislamu sio kuangamiza watu.
Ni kunasihi watu, ndio kazi ya kuja kuifanya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa bwana Kada, rudi tena mfundishe ndugu yetu, ameuliza swali vizuri kwa busara, wala hahitaji buti wala kiatu. Anaonekana kaka yetu au ndugu yetu anahitaji kujua. Kwa hiyo nenda naye kibinadamu, kiupole, kiungwana, na huku kimwombea kwa Mungu amuongoze, aione haki, aifuate. Naona ndugu yangu kule anaumia kweli kweli yule. Naumia kweli haya.
Naam. Kwanza ni kweli kabisa Wakristo kabla ya kuja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama wanahesabika kwamba walikuwa ni wacha Mungu kabisa kabisa kabla ya Muhammad kuja, maana ulipita muda mrefu duniani. Wakristo walikuwepo, Wayahudi walikuwepo, na hao Wakristo walikuwepo duniani walikuwa wanamwabudu Mungu, wala haina shaka. Ila baada ya kuja Muhammad sasa ikalazimika Wakristo hao wamfate mtume wa zama hizo ambaye ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio haya unasoma sasa kwamba Wakristo ni watu wa kitabu, ndio jina lilopewa na Mungu. Kuna vitu tunakubaliana vya msingi. Wakristo wanakubali manabii, Waislamu wanakubali. Wakristo wanamkubali Ibrahimu na mitume wa zamani, Waislamu wanakubali. Ila Waislamu na Wakristo wanaachana baadhi ya maeneo. Kwa mfano kwenye akida ya kuamini Mungu ni nani, wengine wanasema Yesu, wengine bado wamebaki kwenye yule Mungu Yehova. Umeona vizuri? Kwa hiyo naomba aya isomwe irudiwe. Wapo Wakristo wacha Mungu, ila hao Wakristo wacha Mungu wana sifa yao maalum. Utaisoma haya, utaimalizia chini, tutajua. Hao wacha Mungu sasa, pamoja na sifa yao ucha Mungu, kuna kitu gani wanakifanya? Hebu malizia chini hapo.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ndio.
Na wanaposikia yaliyoteremshwa kwa mtume
Hao Wakristo wacha Mungu hao wanaposikia yaliyoteremshwa kwa Mtume Muhammad,
na yakawatulilikia kuwa ni kweli,
wakisikia maneno ya Muhammad na Qur'ani wakaona kuwa ni kweli,
utaona macho yao yanamiminika machozi
Hao Wakristo wacha Mungu wakisomewa Qur'ani na wakitajiwa Muhammad wanalia.
kwa sababu ya haki walioitambua.
Hao ndio Wakristo wanaokusudiwa.
Wanasema
Hao Wakristo wacha Mungu, subiri, wakisomewa Qur'ani, wakimsikia Muhammad katajwa wanalia, machozi yanatoka. Wale wote hajalia hata mmoja pale. Yule ndo hawezi kulia kabisa, huyo pembeni. Naona bwana. Yule kulia hataki kabisa. Lakini wale Wakristo wacha Mungu wakisomewa Qur'ani wanalia. Maliza andiko. Wanasema Wakristo wacha Mungu
Mola wetu tumeamini,
wanaamini wanakuwa Waislamu. Takbir. Takbir.
basi tuandike pamoja na wanaoshuhudia ukweli huu.
Basi hao Wakristo wacha Mungu wanaamini, wanasilimu na wanamwambia Mungu tuandike na walioshuhudia ukweli huo kumwamini Muhammad na Qur'ani. Endelea.
Na wakilaumiwa kwa kusilimu kwao
Hao Wakristo wacha Mungu wanasilimu na wanapolaumiwa kwa kusilimu kwao husema
husema, na kwa nini tusimwamini Mwenyezi Mungu na haki iliyotufikia?
ndio. Takbir. Takbir. Kwa hiyo Wakristo wacha Mungu wapo, hata sasa hivi wapo, hawana mashaka, ila sifa yao wakisomewa Qur'ani na wakitajua Muhammad wanalia. Sifa ya kwanza. Sifa ya pili, wanasilimu. Huyu alikuwa Mkristo huyu. Huyu Mwaipopo alitusumbua sana huyu. Huyu bwana alikuwa anasamehe mpaka dhambi huyu. Hata kabisa, hata masiara alikuwa anasamehe dhambi. Tena usipompa sadaka iliyonona na kupiga dhambi ya miezi 6. Huyu kidume huyu. Anakwambia una miezi 6 na kupiga dhambi huyu bwana. Lakini kasilimu. Kumbe wenye sifa hiyo ndio kama huyu hapa. Kasilimu. Kwanza analia alafu anasilimu. Hao ndio Wakristo wacha Mungu. Sasa na kuachia swali, yule asiyelia huyo ni kinyume chake ni nani? Sio huyo alitajwa pale. Maliza andiko balala nikae chini. Kwa hiyo huyu Lyimo mimi namjua vizuri. Huyu ana ucha Mungu na muda wote atakuwa Muislamu. Ampe maiki. Daudi anasema eti Muislamu. Haya, mpe maiki. Unajua balala asoma.
Labda tusome ufafanuzi kidogo. Ufafanuzi unasema hivi: Hapa inaonyeshwa kuwa walio hajambo kidogo katika kuwachukia Waislamu ni Manaswara, na zimetajwa kidogo hapa sifa zao na katika baadhi ya aya zifuatazo.
Ndio. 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 Naam. Naam. Naam.
Hapa wanasifiwa Wakristo kama walivyotukana Mayahudi nyuma katika aya ya 82 na nyinginezo.
Naam. Ndio. Naam. Naam.
Manaswara wengi wamesilimu
Takbir. Kwa hiyo wamesilimu na hao tunawaona hapa. Kwa hiyo kimsingi ndugu yangu mimi nakubali mpaka sasa.
na mpaka sasa wanaendelea kusilimu katika pande zote za ulimwengu.
Takbir. Takbir. Kwa hiyo Wakristo wacha Mungu wapo mpaka hivi sasa wanaendelea kusilimu na Lyimo na kuombea dua. Mimi najua mcha Mungu. Ipo, wewe usimsemee. Kidogo.
Tumalize na 262.
Maliza.
262 nasema katika walioamini mitume ya zamani huko na Mayahudi na Wakristo na Wasabai, yeyote miongoni mwao atakayemwamini Mwenyezi Mungu sasa kama anavyosema Nabii Muhammad, akaamini siku ya mwisho na akafanya vitendo vizuri, basi watapata thawabu zao kwa Mola wao, wala haitakuwa hofu juu yao.
Naam. Naam. Ndio. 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 Naam. Naam. Sallallahu alaihi wasallam. Naam. Ndio. Naam. Inatosha. Kwa hiyo kimsingi, na ndio maana nchi ya Tanzania Wakristo na Waislamu wanaishi pamoja. Umeona wanapigana hapa? Wanapangishana nyumba, tunafanya mkutano, wanakuja wanauliza maswali, wanaondoka, tunaishi vizuri. Tofauti na nchi nyingine watu wanapigana kwa dini. Mshaona Tanzania vita dini hakuna shehe. Hapa watu wanakaa, na hii ni dalili kwamba, mpe maiki Lyimo, namalizia. Hii ni dalili kwamba Tanzania Wakristo, Bwana Lyimo, mimi nakubali wa Tanzania Wakristo wacha Mungu wamo, na hao wana sifa ya kusilimu, na mimi nakuombea dua na nakukaribisha ili uungane na hao Bwana Lyimo. Siku yote Mungu akikunyoshea kheri, basi nakukaribisha ndugu yangu. Kama uko tayari, karibu.
Mimi naomba kwanza kwamba Mwenyezi Mungu aweze kuwasaidia hao Wakristo wenzangu kwa sababu wanaonekana discipline hakuna.
Naam. Naam, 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 naam.
Ehe. Ndio ndugu yangu Wakristo.
Unajua mwenyekiti, hapa ni hadhara ambayo tunaongea mambo ya dini na tunasemezana sisi kwa sisi ili tupate faida.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo wakati mtu anapokuwa ameongea ni vizuri ukamsikiliza kuliko kubuguzi watu wengineo na makelele yao, kwa sababu sisi tumeanza mambo ya mihadhara miaka 30 iliyopita, na siku zote tunajifunza hata tuifikie ile iliyokuwa ya kweli, kwa sababu hakuna mtu yoyote ambaye hataki kuwa na uzima wa milele.
Naam. Ni kweli. Naam. Kweli.
Hakuna mtu anayetaka siku akifa aende motoni.
Ni kweli.
Kwa hiyo sote tunaendelea kujifunza. Kwa hiyo muelezeni huyo kijana aache mambo yake ya kelele kelele za kitoto.
Naam. Naam. Naam.
Hilo la kwanza.
Allahu Akbar. Takbir. Naam.
La pili niliyotaka kuongea mimi, nimemshukuru shehe kwamba ametamka kwamba kuna baadhi ya Wakristo wacha Mungu.
Ndio.
Alipotamka neno hilo, basi mimi nimeungana naye katika hoja hiyo kwamba kama amekiri mwenyewe kwamba kuna Wakristo wacha Mungu, basi moja kwa moja ni kwamba Ukristo utakuwa ni dini iliyokuwa tofauti na dini zingine kama vile Mayahudi na Manaswara.
Naam.
Kwa hiyo ni Ukristo huo huo uliotajwa ndani ya Uislamu unaonekana kwamba ukiufuata unaweza ukaenda mbinguni, kwa sababu mcha Mungu yoyote huwa anakwenda peponi.
Hapana. Ngoja kwanza kidogo. Ngoja kwanza Lyimo. Lyimo ngoja kwanza.
Naomba kidogo unisikilize.
Hapo umekosea na kurekebisha. Ni alikuwa na vigezo, amekwambia mwalimu kwa uchamungu uliokuwa nao ndani ya Ukristo ukakubali na kuamini sasa aliyokuja nayo Nabii Muhammad, yani ukakiri Mungu mmoja, Muhammad mtume, wewe unakwenda mbinguni. Na aya ya 5 na 2 uliyotoa ameeleza mwalimu vizuri. Sababu nzuri ya ile aya ni mfalme Najash aliyekuwa Mkristo muadilifu, mnyenyekevu kweli, tena ni mfalme na alikuwa hadhulumu watu. Walipokwenda maswahaba wa mtume kwake, ndio ilishuka aya hii, Au sio shekhe? Utakuta waliokuwa adui kwa Waislamu ni Mayahudi na wale washirikina wasiokuwa na kitabu. Utawakuta walio karibu sana kwa Waislamu ni wale wanaosema sisi ni Wakristo. Sio kasema Mungu, wamesema wao sisi ni Wakristo, kwa sababu miongoni mwao Wakristo hao wako wanavioni, wako wasomi katika Wakristo, wako watu wana PhD, wana masters, ni maprofesa, madoktor, wana doctorate, au ni Wakristo wamo. Sasa chini ya haya Mungu anasema Wakristo hao sasa ni wasomi, wakiona haki wanaifata. Haki gani? Wanasilimu. Kwa hiyo ili wewe kaka yangu, ndugu yangu katika ubinadamu, ili uende mbinguni ni lazima uione haki kama alivyoleta Nabii Muhammad, ukamwamini yeye ni mtume, ukayakinisha Mungu ni moja, wallahi unaenda peponi. Nje ya hapo ukitenda mema, tenda mema sawa na Tanzania nzima, hakuna malipo, ni mufilisi. Kwa nia nzuri tunakuomba utafakari sana hilo na upime na uje katika Uislamu, tutakupokea.
Sawa ndugu mwenyekiti, mimi bado nastiki katika ile pointi ya kwenye hiyo aya, whatever the case is, kwamba awe analia machozi, awe anamwamini nani, lakini ni Mkristo, ametajwa kama Mkristo,
Naam. Ndiyo.
na yeye anasema kwamba mimi, yeye ni Mkristo,
Anasema yeye sio Mungu.
anasema ni Mkristo, sawa, whatever the case is, lakini at the same time ni mcha Mungu,
Sio Mungu yeye kasema. Yeah. Sio mcha Mungu, wachao.
wachao Mwenyezi Mungu, wanamcha Mwenyezi Mungu.
Tofautisha wacha Mungu na wachao. Wachao ni watu wanamwabudu Mungu kwa kutaka kwao, lakini wanabahatisha kutenda yaliyokuwa ya haki na mema. Wacha Mungu wanafanya anayotaka Mungu na manabii na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndio wanaitwa wacha Mungu. Nyinyi ni wachao,